Sisi ndiyo taasisi ambayo tunatakiwa tujue biashara hii ya maziwa inafanywa na nani, inafanyika wapi na inafanyika katika mazingira yapi. Kwa hiyo kuna vyombo maalum vya kuuzia maziwa, kuna vyombo maalum vya kusafirishia maziwa, kuna sehemu maalum za kuuzia maziwa. Tumeona chupa ambazo mnauzia maziwa ni zile ambazo zimetumika mara mbili au mara tatu, na sisi tukaziokota, sawa, tumeziosha, lakini hizi chupa haziruhusiwi, sio chupa salama. Kwa hiyo tunasema kwamba serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan inawahamasisha wajasiriamali wafanye kazi zao, lakini jamani, tunatakiwa kufanya katika mazingira ambayo ni salama. Kuna mifuko maalum ya kufungia maziwa ambayo imethibitishwa. Tufunge maziwa kwenye mifuko hiyo, tuuze maziwa kwenye vikopo vilivyoruhusiwa, ili mlaji awe salama na nyie muendelee kupata kipato, kwa sababu maziwa ni kipato.
Kama tunavyojua maziwa huwa yana mafuta. Kwa hiyo ili chombo kiwe salama inabidi baada ya kuosha pia uvichemshe kwenye maji ya moto. Hasa ukiona katika chombo chetu hiki hatuwezi kuchemsha maji. Hiki ukiweka maziwa ukisema unakuja kukiosha baadaye, huku kuna engo hizi. Humu maziwa yatabaki. Maziwa yakibaki ukija kuweka tena maziwa fresh, haya mabaki huku yatakuja kugandisha tena maziwa yako. Kwa hiyo tunahamasisha kwamba mnapowaza kutumia vyombo vya kuweka maziwa, mtumie hivyo vyombo vilivyotengenezwa na stainless steel na aluminium. Vinaosheka vizuri na pia maziwa yanakuwa salama.
Nawashukuru sana Bodi ya Maziwa, mmetuelimisha vizuri, tumeelewa. Mmetuelimisha kuhusu utumiaji wa chupa. Ina maana chupa kama imeshatumika tukawekea chakula ni vibaya kwa afya ya binadamu. Kwa kweli tunawashukuru sana. Hizo chupa hatuzitaki tena. Ninaiomba serikali tusaidie kuhusu hivi vifungashio vya maziwa.